بسم الله الرحمن الرحيم. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Katika Uislamu, watoto yatima wana nafasi ya kipekee mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Quran na Sunna vinatukumbusha mara kwa mara juu ya wajibu wa kuwatunza, kuwahudumia na kuwalea kwa huruma, upendo na uadilifu. Leo tarehe 7 mwezi wa 6 2026, katika shehia ya Kombeni wilaya ya Magharibi B, kimezinduliwa kituo cha kulelea watoto yatima kinachoitwa Tauhid Orphanage Center. Akizungumza katika hafla hiyo, mgeni rasmi ambaye ni meya wa manispaa ya Magharibi B, Mheshimiwa Khamis Hassan Haji, amesisitiza kufanya uadilifu kwa watoto hao.
Niwashukuru sana wenzetu hawa wafadhili ambao wamejenga jengo hili. Kwa kweli, kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa jimbo la Dimani tunawashukuru sana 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 kufanya jambo hili, kwani jambo hilo lilifanya ni kubwa kweli. Niwapongeze familia na niwaombe msichoke kutusaidia kwenye maeneo tofauti tofauti. Wenzetu Muzdalifa, wenzetu hawa wameshajenga kituo hichi, wametukabidhi sisi tukiendeshe kwa maana kwa uadilifu mkubwa na kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Kama vile sisi tulivyoenda kuoa, ile dhima ukishapoa mkono inaondoka kwa yule ambaye kakitengeneza, dhima inakuja kwako sasa. Kwa hiyo nasaha zangu kwenu, muzingatie haki za yatima vizuri zaidi, ili msije mkapata mtihani huko mbele ya safari. Wanahitaji uadilifu mkubwa, na ukiteleza kidogo tu wanaweza wakaenda kuingiza motoni hao. Kwa haya machache itoshe. Kuanzia sasa nimekifungua kituo hichi cha kulelea watoto yatima hapa kwenye jimbo la Dimani. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Mmoja kati ya wanafamilia waliojenga kituo hicho, Ukhti Umrat Masud Ali, alitoa nasaha fupi kuhusu umuhimu wa malezi bora kwa watoto yatima.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa peponi kama hivi viwili. Na akanyanyua kidole chake na cha shahada na kidole chake cha katikati akaviunganisha, kisha akaashiria kwa kunyanyua na kuonesha. Ndugu waalikwa, kituo hiki hakitakuwa nyumba malezi tu, pia kinalenga kuwapa watoto hawa fursa ya kutimiza ndoto zao kwa kupitia elimu bora, malezi ya Kiislamu, ushauri nasaha na mazingira yenye upendo. Tunatarajia kuona wakikua na kuwa viongozi na wataalamu watakaolitumikia taifa kwa uadilifu mzuri. Watoto mayatima ni amana ya kila Muislamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ni wajibu wetu kuhakikisha hawakosi upendo, malezi na fursa ya maendeleo. Tunapowasaidia watoto hawa, tunajenga jamii yenye huruma, mshikamano na maadili mema. Katika kuhakikisha kuwa kituo hiki kinaendeshwa kwa ufanisi na uwazi, kwa niaba ya Sheikh Saleh Said Al-Kindi na Ukhti Tauhida Muhammad Zaharani Al-Kindi, ninakikabidhi rasmi kituo hiki kwa taasisi ya Muzdalifa chini ya uongozi imara wa Sheikh Faruk Hamadi Hamisi ili isimamie shughuli zake za kila siku. Nina imani kuwa taasisi hii itatekeleza majukumu haya kwa uadilifu, weledi na kuzingatia misingi ya dini ya Kiislamu.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya Muzdalifa Sheikh Faruk Hamad Hamisi alitoa maelezo mafupi kuhusu kituo hicho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Muzdalifa leo imekabidhiwa jengo hili kwa ajili ya kulisimamia na kusimamia wale watoto wote ambao watakuwepo katika senta hii. Alhamdulillah, Senta tumeipokea na tayari ina watoto 30. Na watoto 30 hao tumeweza kuwachagua kutoka katika familia ambazo hali zao ni duni. Na hapa insha Allah watapata mafunzo ya dini na dunia, na haswa akhlaq. Akhlaq ni muhimu kwa sababu unaona dunia sasa hivi watoto wengi wanaharibika, hata mtoto yuko katika familia yake anaharibika. Sasa je, ambaye kwenye senta, huu ni dhamana kubwa ambao sisi tumeichukua na tunaahidi mbele yenu insha Allahu Taala tutaweza kuisimamia na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia. La mwisho, nawashukuru Sheikh Saleh pamoja na familia yake kuwa na fikra ya kujenga jengo kama hili na kuwachagua watu wa kulisimamia. Tunawashukuru sana na Allah Tabaraka wa Taala atakulipeni kila la kheri. Wale wote waliochangia mpaka tumefikia leo hapa, Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Na sisi ambao tunalisimamia, tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie nguvu tuweze kulisimamia kwa haki na uadilifu insha Allahu Taala.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailinde, aibariki na aikubali amali hii njema ya kujenga na kusimamia kituo hichi cha yatima. Awalipe malipo makubwa wale wote waliowekeza mali, muda na moyo wao katika kazi hii ya kheri. Khadija Juma, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.